Mimi ni Dr. Mary Consolata Banda na jina la mwisho la uzawa Rwechungura. Nilizaliwa hapa Tabora, lakini wazazi wangu wanatoka kijiji hiki hiki cha Gera. Na wakati nasoma, mama aliniahidi kuhakikisha naendelea na masomo. Pia nilikuwa mwanamke peke yangu kati ya watoto saba. Kwa hiyo nilikuwa na madume sita, mimi mwanamke peke yangu. Nimesoma, nianzia St. John Bosco, nikaenda St. Joseph's Dar es Salaam, nikaja hapa Rugambwa, nikaenda Tabora. Wakati nasubiri kwenda Marekani nikapata diploma, na hiyo diploma nilichukua tu miezi 9. Nikafundisha kama miezi 6 hivi ndo nikaenda Marekani. Lakini baada ya hapo, kabla ya hapo nilienda usojeshini Mafinga. Lakini kilichonifanya kabisa nijaribu kufikiria kusaidia watu wa huku, wazazi wangu walikuwa wamestaafu, mama akatoa hela yake ya ustaafu kunitafutia nauli, lakini nilipata scholarship. Nilipoenda Marekani kulikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupata vifaa. Nikabahatika nikashinda vizuri university, nikaenda kusomea udaktari, alafu nika specialize kwenye wanaoita hospital internal medicine. Na pia mimi ni professor nafundisha clinical medicine. Sasa katika hizo hatua zote nilifanikiwa kuona mengi na nikaona kwamba Marekani wana vitu vingi sana ambavyo sisi vinatufaa kule, wanaviweka pembeni kwa sababu either rangi sio ya kijani au ya njano, yani viko vizuri tu. Ndio nikaja Bugando kwa miezi 3, nikaleta vifaa vingi sana na wenzangu madaktari wakachangia nguo, masweta nini. Kilichonifurahisha, niliweka tu hapo nikasema anayetaka sweta achukue. Watu walikuwa wanashukuru. Nikatibu wagonjwa, tukazalisha watoto wengi. Kuna mama mmoja alikuja yani yuko hoi, hana damu, hana dawa. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na hizo dawa, tukampa, tukampasua, akaweza kwenda nyumbani. Hiyo ikanifanya kwamba kumbe kidogo nilicho nacho naweza kusaidia wengi. Ndio nikarudi hapa nikamwambia mama, mimi nataka kusaidia jumuiya lakini sina pesa. Mimi ndio nimemaliza shule, sasa naweza kufanya nini? Akaniambia unajua ungeanzia na madawati ya shule ya msingi. Twende nikakupeleke. Kwenda kwenye shule ya msingi hapo ilikuwa ya udongo, imejaa maji chini na hawana viti. Kwa hiyo nikatengeneza madawati kwa hela yangu, alafu nikaijenga upya hiyo shule ya msingi, nikakabidhi serikali mwaka 2000. Na huo huo mwaka nikaona kwamba watu wana matatizo ya kiafya. Mimi ninavyofikiria, dhamira yangu ni kwamba kila binadamu hapa nchini lazima aweze kupata tiba angalau ya awamu, basic care, si ndio? Sasa ndio nika tafakari nifanye nini, nikaamua kuanzisha chama kinaitwa Jambo Tanzania kama NGO. Nikazungumza na marafiki zangu, tukawa tunachangisha pesa. Usikubali, tumepika hata mikate na keki tunauza. Tukamaliza hii shule ya msingi. Tulipomaliza, na huku wakati huo kuanzia mwaka 2000, sasa ni miaka 20, nilikuwa naleta madaktari bingwa na wengine kuja kutibu watu, na tulikuwa tunatibu bure. Wanakuja hapa, tuna vipimo vyote bure, madaktari wanaangalia bure, tukaleta na miwani, watu wanapewa miwani bure. Sasa nikatibu watu wengi sana, lakini mwanzoni kulikuwa hakuna eneo la tiba. Kwa hiyo mimi ninachoona, tumeshahamasishwa, tumeambiwa diaspora rudini, muwekeze nyumbani. Mimi pia niko kwenye kamati mbalimbali za kiafya nje Amerika, tunazungumzia, na mimi nimejaribu kuambia jamani, tuwezeshe nyumbani. Sisi kama sisi tukiwa wengi hivi, tukijenga kadude kadogo afu tukajitolea, kila mtu anakuja baada ya miezi miwili mitatu, tunaweza kutibu watu bure. Itaturahisisha kutopata tatizo la kulipa mishahara. Lakini unajua kama ulivyosema, watu wengine wanakusikiliza, watu wengine wanataka pesa, na wengine wana wito kweli. Ninao ndugu zangu naofanya nao kazi, sio wakazi wa huku, ni wa Marekani. Wote wanaokuja hapa wanajilipia Kila kitu, na wanafanya kazi bure na wanachukua likizo, wana wito. Kule Marekani kazi yangu ni kuzungumza na wenzangu, tuna mikutano kila mwaka, na kesho naondoka naenda Mwanza, tuna mkutano wa madaktari Tanzania, na wameniambia wataniomba nizungumze. Kwa hiyo labda nitaielezea hiyo kwamba mimi mwenyewe wito wangu ulikuwa kwamba nina bahati sana, wangapi ambao wana uwezo, wana akili, ambao wanaweza kwenda nje wasome. Kwa hiyo mimi ilinibidi na nilikuwa na hii ndoto inanisukuma kwamba lazima na mimi nishukuru, nitoe sadaka, ndio sadaka yangu.
Nipende kuwakaribisha tena kwa mara nyingine mabibi na mabwana wote ambao tuko katika ukumbi huu kwa ajili tu ya hafla fupi ya ufunguzi wa hospitali yetu.
Nimefurahishwa zaidi kwamba hapa tunasaidiana katika kutimiza sera ya serikali ya kuwahudumia wananchi kwa karibu, na ikizingatiwa kabisa kwamba katika maeneo haya hatukuwa na kituo cha afya, na sio tu kituo cha afya, kituo cha afya chenye huduma bora.
Tuendeleze ushirikiano huo, na kwenye kituo hiki pia mi naona mashirikiano tayari yameshaanza, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikifika hapa nilikuwa sikuti hali ambayo nimeikuta leo. Kwa hiyo naonyesha kwamba mashirikiano ni makubwa kama ambayo yaliokuwepo na bado yataendelea na sisi tutaendeleza.
Nimpongeze Dr. Johnson, wewe ni mbunifu na hiyo hospitali naona unaikamilisha. Kama sisi Wanagera tunakupa moyo ubuni kitu kingine na ukianzishe. Asante.
Karibuni sana, tutaanza kutoa huduma zote zinazohitajika ambazo ni za msingi, kuanzia huduma ya nje kwa maana ya OPD, tutakuwa tunalaza wagonjwa mahali hapa, tutakuwa tuna huduma ya maabara, tutakuwa na huduma ya pharmacy, tutakuwa na huduma ya x-ray, ultrasound, ECG. Muda sio mrefu sana tutakuwa na huduma pia ya operation, sawa jamani, na pia tutakuwa na huduma ya uzazi. Kwa hiyo wataarifuni watu wote mbalimbali, mwenye shida yoyote kuhusiana na masuala ya afya tunamkaribisha sana.
Nilikuwa na ndoto, sikutegemea kama siku hii itafika. Naomba nishukuru familia yangu. Hapa tulipo kuna binti yangu anaitwa Jean Banda, yeye amesomea nurse. Can you stand up, Jean? Huyu binti ana kaka yake ambaye hakuweza kuja, yuko kazini, yuko Marekani, lakini hawa watoto tangia wakiwa wadogo miaka 4 walikuwa wanakuja na mimi. Huyu binti kila nikija, yeye ndio anapima wagonjwa kila kitu, blood pressure, sukari, pulse na temperature, na anasaidia kwa hali na mali. Kama isingekuwa wao kunistahimili mimi na kuniruhusu nijitolee kiasi hiki, singeweza. Thank you, Jim.
Makofi, makofi ya kutosha.
Dr. Mary Consolata alianza jukumu hili mapema zaidi kabla ya wimbo huu kusikika. Ameanza jitihada zake na manufaa kwa jamii pamoja na kijiji tangia mwaka 2000 kama tulivyosikia katika hotuba ya Mheshimiwa Diwani. Amejenga shule ya msingi. Mheshimiwa Diwani ameeleza vizuri na watoto wanaosomea pale. Vile vile kwa kushirikiana na kikundi alichoanzisha mwenyewe Jambo Tanzania, basi wameweza kusaidia miundombinu mbalimbali ya shule ya sekondari, kuleta umeme na shughuli nyingine katika hospitali hii. Mambo ameeleza vizuri na kuyaorodhesha vizuri Mheshimiwa Diwani. Ameleta madaktari bingwa toka Marekani wakitibu wagonjwa mbalimbali bure, wenye shida ya macho kuona wapewa macho miwani bure, wenye shida ya meno, sijui pressure, sukari, zote hizo huduma ni gharama kweli, lakini yote amegharamia Dr. Konso. Na leo tarehe 29 mwezi wa 9 2021 tunashuhudia uzinduzi wa hospitali hii kubwa, ambapo pia katika hospitali hii ameotesha miti ambayo nilikuwa nawaambia. Mimi nina kitalu kikubwa cha miti huko Kayanga. Basi ameweza kupata miti mbalimbali ya matunda, naye ndio imekuwa zawadi yangu kwake kwa ajili ya hospitali hii. Asante sana. Omba unyenyekevu, mfalme wako uibariki chumvi hii.
Ya kupata chakula kwa wagonjwa na ndugu wengine watakaokuwa wameleta wagonjwa hao, hata wahudumu wenyewe wa kituo hiki.
Baba yetu uliye mbinguni.
Chakula. Okay. Pharmacy kwa ajili ya dawa na
Hii famasi ingieni muone.
Hii ndio maabara na kuchukua majibu. Hiyo hapo ni kwa ajili ya vyoo vya wagonjwa wa nje, wagonjwa wanaolazwa IPD. Hii hapa ni wodi kwa ajili ya wanaume, tumeandikwa. Karibuni Hivi ni vyoo vyao vya watakaokuwa wamelazwa wanaume, vyoo vyao
Na kuna shawa pia wanaoga.
wanaoga humu humu, kuna vyoo vyao wanaoga. Karibuni muangalie, karibuni muangalie,
Huko kwa manesi nao wanataka.
karibuni. Hapa ndio patakuwa ICU. Kuna vyoo vya watu wa wagonjwa humu ndani na mashine zilishafika kwa ajili ya monitors mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa humu. Hatujaweka kwa ajili ya usalama kwanza. Hivi ni vyoo vyao. Karibu. Hivi ni vyoo kwa ajili ya wagonjwa wa ICU. Hapa ndio wodi kwa ajili ya wanawake. Karibu. Hii ndio wodi kwa ajili ya wanawake. Hii ndio wodi kwa ajili ya wanawake. Wodi ya kwanza ya watoto, wodi ya pili ya watoto. Humu humu kuna kila kitu. Mtoto akilala na mama yake, huduma zote ziko muhimu. Kuna choo, kuna shawa, anaoga kila kitu. Nursing station tumeweka mabango juu. Hii ni ofisi ya manesi. Hiki ni choo cha watumishi. Hii ni sehemu ya kutoa uchafu. Wale ndugu wanaokuja kuona wagonjwa wao wana vyoo vyao.
Wana vyoo vyao
Karibu, viko viwili viwili humu ndani. Karibu. Karibu. Wakala wetu wa maji, tuna vyanzo vitatu vya maji hapa. Chanzo cha kwanza tuna pampu, tuna kisima ambacho tukipampu maji yanajaa kwenye hizi tenki, alafu ndio anasambaza hospitalini kwetu. Chanzo cha pili ni kutoka kwenye chanzo cha serikali. Chanzo cha tatu tuna tenki la kuvuna maji, mmeliona kule. Kwa hiyo tuna uhakika wa maji kweli kweli. Lakini hapo kwenye vyumba hivi, chumba kimoja ni store, kingine ni cha mlinzi.
Na huko juu tunaongeza matanki. Zungumzia kile kidogo.
Tunakaa chumba kule, tulikuwa tunawaza kufugafuga tukuku nini. Siku zingine tutakuwa tunaangalia tuwasaidieje wagonjwa wetu.
Waonyeshe tunachopanda na kwa sababu
Hapa juu tunataka tuweke laundry, tunaweka jengo wiki hii hapa ijayo, tunaanza kujenga laundry kubwa kwa ajili ya mambo ya kufua na mashine tayari tulishapata. Hii hapa ndio theater yetu, tunamalizia muda sio mrefu, kama ndani ya mwezi mmoja tunamaliza,
waambie ile moja alafu
na tunaongeza tena vyumba kwa ajili ya operation zaidi. Hapa tutaongeza tena mbele. Ipo ndoto kubwa ambayo daktari wetu Mary Banda anayo ya kuongeza majengo mengi zaidi, kuweka huduma za watoto, kuweka mama na watoto na mambo mengine
mama na watoto conference center, alafu jenga na hospitali nyingine, Mungu akipenda, mochwari.
na mochwale na vitu vingi sana tunataka tuvijenge hapa, na sehemu za watumishi watakapokuwa wanaishi hapa.
Hizo lazima tuzianze kwa sababu tunakosa watu kuja sasa.
Vyote vitakuwepo muda sio mrefu sana.
Ni ngumu sasa.
Kwa hiyo kwa wakati huu tunawashukuru sana. Tunakwenda kule tulikotoka kwa ajili ya kupata chakula.
Hongera sana.
Tony Gervas Rwechungura ni mstaafu ambaye naishi Biharamulo. Shughuli hii ya ujenzi hapa ilianza mwaka 2004. Mimi na mdogo wangu tulichimba kwa jembe pale wakati tunajenga msingi. Basi yeye kwa sababu anakaa mbali na mimi nakaa hapa, akawa ameniachia majukumu ya kuangalia hapa. Sasa katika usimamizi huu, tatizo tunalolipata ni kwamba pesa ya kujenga haiji kwa wakati mmoja. Anakwenda kule anahamasisha, anapata hela, anatuma, tunafanya hiki, tunafanya kile. Na kwa kweli sikutegemea kwamba siku kama leo itafika, siku ambayo tutakuwa na kitu kama hiki kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa kinajengwa kidogo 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 kidogo. Na namshukuru mdogo wangu kwa jitihada aliyofanya, na nawaomba wananchi watuunge mkono kwa kupatunza hapa. Zaliwa tukiwa watoto 7. Sasa hivi tumeshabaki wanne, yeye ndiye anayenifuata mimi. Toka alipokuwa mdogo, kile kitendo cha kuwa msichana peke yake ndani ya familia, na yeye alikuwa anafahamu kwamba wanawake wanadharauliwa, alipambana awe kama wanaume. Yaani tusimuone kama ni msichana kwenye familia. Kwa alikuwa anafanya mambo mengi kujaribu kuwa kama sisi, kuacha kudharaulika. Alipambana sana. Kama alivyosema pale, alikuwa ni mwalimu, akabadilisha fani, akaingia kwenye daktari, akaenda Marekani, akaishi kuwa kubangaiza, anapanga, anafanya nini, akasoma. Na hata marehemu baba yetu alipofariki alishindwa kuja hapa, alikuja baada ya miaka 4. Kwa hiyo alikuwa ni mpambanaji kweli. Lakini pamoja na upambanaji wake, mimi sikujua kwamba tungeweza kufikia siku hii ya leo. Namshukuru Mungu sana. Ningeomba wakumbuke nyumbani. Kule waliko kuna watu huku wamedunduliza hela na nini na nini wakawapa, kama inavyosemekana kwenye dini kwamba kijiji kinakuwa na njaa, alafu wanakupa mbegu, wanakupa sole chakula kilichopo kidogo, ili uende urudi uokoe kijiji. Nadhani wote waliko kule nje wangechukulia mfano huo wakafanya hivyo. Wanachokifanya sio lazima kiwe kingi, lakini unaweza kuja hapa ukaweka umeme, ukaweka maji, vitu vidogo vidogo, ukasaidia jamii ya huko, wale waliokupeleka huko kwa michango yao.